So he was asking for money when he had the car.
He was getting loans from his other girlfriend Ann for the car and the house to remodel the house. He lied to the chat. He lied to his team and told his team that basically they took everything from him, which is a lie. He was remodeling the house. He had the car in the storage. He's a liar. The girl came to me because she was going to put Tizian in jail. I got the police report. She's going to put Tizian in jail because he owed her $3,000. Me being his girlfriend, what I thought I was his girlfriend, I told Focus, go tell the girl to contact me. I'll pay her the $3,000. Don't put her in jail. Don't put him in jail. When she got in contact with me, she spilled all the tea and told me they were dating. That basically he broke up with her because he posted a picture around Christmas time. He posted a picture in a mall, and Bernice was in the same mall. She confronted him about it, and he broke up with her and Bernice and blocked them both. And when she asked for the money, I seen the message. She asked for the money. He told her, "I'll give you your money. Don't call me or text me anymore," and blocked her.
Wow. Guys, because we thought this was a joke, guys. Guys, I don't know what to say.
Watu wangu, we there is this King Tizian. Hey, nakwambia watu si wanapata pesa, si watu wako na maujanja za kupata pesa. Guys, imagine mtu anapata pesa in the name of love. Imagine someone dating like 10 girlfriend pamoja, na wengi wao ni wenye wako majuu, eh? Wanawake yani unawadate at once, ndio maana hata huwezi pata like one hour ya kuongea na girlfriend yako, eh, ati I'm busy, I'm very very busy. Mi hata sipendi hizo call because mwanaume anajua kitu yenye anafanya, eh? Huwezi mpigia like muongee na yeye 10 minutes, eh, anakuambia, "Baby, I love you, you know I love you so much, you know I can do anything for you." Yani ile love yenye niko nayo kwako. Yani naye mwanamke ako kule anafikiria anapendwa, yani mwanamke anaingia wanaitanga cash out ama wanaitanga nini, eh? MoneyGram, Western Union, watu wanatuma pesa. Yani imagine mtu anatuma 400,000 anamtumia $400,000. Who does that, guys? Unajua hizo ni pesa ngapi za Kenya? Eh, hebu fanya hiyo calculation, eh? $400,000, hiyo ni pesa ngapi mtu unatumiwa? $400,000 na mtu hamjai patana na yeye, my friend, na huyo mtu anakwambia anakupenda na anakupenda, yani anataka akuwe in a relationship with you, lakini wewe mjinga, yani behind that woman uko na wanawake wengine 10, unadanganya. And let me tell you guys, unajua hii social media ndio maana unaonanga wanaume wengi sana, hata wanawake wengi sana hawa introduce wapenzi wao, they don't. Kwa nini? Unajua wale watu wako na followers wengi sana na kuna watu wengi sana wanawapenda, especially watu wenye wako majuu, okay? Especially kuna Kenyans wenye wako kule US. Angalia mtu kama Hannah Benta. Guys, mnakumbuka Hannah Benta? Si alikuwa na this guy alikuwa anaitwa Kisii Prince? I hope mnakumbuka that guy. That guy alikuwa anasema ati hata kuna siku moja angeamka tu hivi anamtumia Hannah Benta 200K pesa, anamtumia 200K, lakini walikuja wakameet na kumeet tu hivi, huyo jamaa akajua alikuwa anachezwa, na hapo hapo ndio akakata hiyo relationship. Kuna this guys mwingine anaitwa Captain Samil, alikuwa anamdate Hannah Benta, lakini akikuwa anamdate Hannah Benta, Hannah Benta alikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Steve, okay? So hawa watu unapatanga huyu mtu hata akikudate na hata akikuonyeshana kwa the social medias, it's just for a time, okay? Ni siku tu kidogo mna break up. Na kwa nini mna break up? Yani ashachukua pesa zako zote, na saa hizo kuna mtu mwingine ako juu kumliko, anamuonyesha love, anampatia pesa. Love pale ni pesa, si ati ni nini, ni pesa. So mnasikia like this guy Tizian. Tizian amekuwa akipewa pesa na wanawake wengi. Yaani mwanamke anaamka anamtumia 50K, anamtumia 30K, anamtumia 100K, $800, $800. Yani anaamka tu anamtumia hivyo, anamwambia, "Go and do shopping." Okay? So guys, mnakumbuka King Tizian alisema kuwa ile gari yenye alinunua, that's the Audi. Alisema kuwa alipewa na mwanamke 3 million. Okay? 3 million, guys, si pesa kidogo, watu wangu. Ukiwa na 3 million, my friend, unanunua shamba na ujenge hapa Kenya. Eh, na uweke biashara, my friend.
Ehe, uko na nyumba, uko na shamba. Aya, enda kule, tuseme kule Kangundo Road, enda ununue shamba yako like 500K, okay? Jenga na 1.5, okay? Alafu 1 million weka biashara, unaona? 3 million mtu anampatia tu hivyo, akanunua gari, akaongezea yenye ati alikuwa nayo ya kununua gari. And no who knows, maybe behind the scene alikuwa na wamama wengine walikuwa wanamtumia ile pesa, okay? Akasema alipewa 3 million akanunua gari. Kutoka hapo akanunua nyumba. Inasemekana alinunua nyumba, but unajua venye alinunua ile gari, watu walimwambia sana hungefanya hiyo kitu, cause watu hapa TikTok hawapendi development. Wakishajua umedevelop wanatafuta tu njia yoyote ya kukuangusha. So venye alinunua nyumba hakusema, alisema amepata nyumba, he's very very happy, amekodisha nyumba na nyumba yenye ameenda ni ya 2 bedroom na own compound. Kumbe nyumba ilikuwa yake, okay? So akaambia watu after kukakaa akaona kazi yake imeenda chini, okay? Na najua maybe alikuwa na maroons and whatever, maybe alikuwa analipa cause you know that Audi, kusema maybe amenunua Audi, maybe ilikuwa ni na loan, you never know. So akaona kazi imeenda chini, boka pale magift haziingii pale TikTok. So akasema, akaambia watu gari ilichukuliwa, saizi hana gari. Akasema kuwa hata amehama kwa ile nyumba yenye alikuwa anakaa cause he can't afford kulipa ile nyumba. Akaenda kwa bedsitter. Kumbe anakaa pale kwa bedsitter, but kule nyumba ilikuwa inafanyiwa renovation. Okay? Anadanganya watu. Anasema hana gari. Kumbe gari ako nayo. Mtu mwenye alimuona na hiyo gari ni Prince Mwiti. Naye Prince Mwiti hanyamazangi. Akakuja akaambia watu, kumbe mnakuanga mnachezwa. King Tizian aliwaambia gari, ati gari ilichukuliwa. King Tizian ako na gari. Nimemuona nayo. Okay? Huwa anawadanganya. Na akacheka sana Prince Mwiti. Aya. Sasa there is this woman anaitwa Kizi. Huyu Kizi ni Muamerika, si wa hapa Kenya, ni Muamerika. Okay? Huyu Kizi amekuwa akimtumia Tizian pesa. Okay? Lakini Kizi hapati attention kwa Tizian. Yani ile love yenye angekuwa na expect apate hapati. So akakuwa anashindwa, kwani niko in a relationship gani? Okay? Huyu mtu namwambia hata asiende pale kucheza hizo match namtumia pesa. Okay? Yeah, anamwambia babe, don't go out, let me send you some cash, tu apate ile attention aongee na yeye, cause you know huyu mtu Kizi amebelieve kabisa ati Tizian anampenda, okay, but ile attention hapati. So akakaa sasa, akaanza kufanya investigation, akapata kuwa Tizian ako pia na mtu mwingine pale, like alikuwa gifter wake. So wakaingiana inbox, wakaanza kuongea. Yeye akamwambia, "No, I'm in love with this," anaitwa Ann. I'm in love with Tizian, nini nini, nimekuwa nikimtumia pesa even in cash, acha gift. Wamekuwa akimgift na pia behind the scene amekuwa akimtumia cash. I'm in love with him. Naye Kizi akasema, "No, me too, nimekuwa tu nikimtumia pesa." Na imagine huyu Tizian ni mwerevu sana. Unaona akienda pale kwa match hizo nini live, aone watu hawamgift, alikuwa anaenda kwa Kizi sasa direct kwa WhatsApp, anamwambia, "Kizi, please come and gift me, hawa watu wananipiga sana, wananichekelea." So Kizi anakuja, my friend, anamgift King Tizian, yani anamgift pesa mingi, eh? So let me tell you guys, watu wamekuwa wajanja sana, na ndio unaona yani watu wanakoniwa tu bure, eh? My friend, kama you are in love with someone, don't spend those kind of money to her. Kwanza fanya investigation, eh? Kuja mpaka kwa ground. Square America tunatumia mtu 400,000 dollars na mtu yuko Kenya, my friend, hata hujui ule mtu ni nani, eh? Acheni kuwaste pesa zenu, hata kama nyinyi ni watoto wa matajiri huko US, my friend. Ai, huku chini watu mambo ni mengi, wakati ni mchache, Fika kwa ground, fanya investigation. Kama uko na huyo mtu, acha kuspend sana kwake. Kama huyo mtu hayuko kwa maisha yako ama umemuoa ama unakaa na yeye, don't spend with him, yani that kind of amount of money, Siku hizi maconmen wamekuwa wengi, and guys, it's very sad kusikia like mtu kama King Tizian amefanya hivyo. Lakini guys, acheni niwaambie, unaona hata Baba Talisha, that guy is very very rich na amefanywa rich na wanawake, eh? He's very very rich because wanawake wanampenda sana, especially wanawake wenye wako US na wenye wako Gulf wanampenda sana, na most of the time wanaonanga ati nitakulelea Talisha, nitakulelea huyo Talisha, Unasikia mwanamke anamwambia hivyo, kumbe behind the scene huyu mwanaume ako na wanawake wengine kama 20, Kila mwanamke anamwambia anampenda. Kila mwanamke anamwambia anampenda. Kila mwanamke anampatia ka attention. Anapata pesa. Akiendaenda aone huo mwanamke amesota, anamrusha nje kama kitu ingine. Guys, even I guess Baba Talisha anakuanga ameoa, but haezi kuja kwa mtandao kuambia kuwa ameoa. Mtu kama Tizian hajai introduce girlfriend yake online, lakini unasikia amekuwa na girlfriend. Eh? Yeye mwenyewe alisema. So my friend, we mambo ni mengi, wakati ni mchache. It's the high time pia watu wajue like social media kuna scam wengi sana. In social media there is, yani kuna watu wengi sana wenye wanafanya mambo yani watajirike, wapate pesa, okay? Na mambo zingine zenye zinafanywa pale ni illegal, yani si mambo yenye inastahili yani hata kufanyiwa mtu. Niambie wale watu walienda na roho gani? Yani ukisikia mtu ati ako na more than 10 girlfriends, Na wewe umekuwa pale unamgift, unamtumia mapesa zako and whatever, na hakuna kitu ita happen. Lakini naona Wakenya wako very very happy, wanasema congratulations King Tizian, hapo ulicheza kama wewe. Alicheza kama yeye, but let me tell you guys, unajua kuna pesa zingine hazina baraka. Anaweza kuwa nazo saa hizi, hiyo gari hata anaweza enda nayo imwangushe. Cause anasema ati gari ilipeanwa, mpaka anasema imagine ati gari iko kwa garage. Anaambia huyo mama ati gari iko kwa garage amtumie pesa. Lakini guys, Tizian mbona anakaa innocent hivyo, anakaa hawezi fanya mambo kama hizo? Ati gari iko kwa garage, eh? Nyumba ilichukuliwa, mpaka huu mwanamke anamtumia pesa atafute at least kanyumba kazuri. Anatafuta. Na niliwaambia watu wangu, niliwaambia King Tizian ako na zile vitu. Ameona kazi imeenda chini, watu hawamgift. Akajua sasa atatafuta sympathy. We, lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. Anyway guys, mimi nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.